Katika orodha ya waigizaji wakubwa wa pale nchini Marekani, jina la Sylvester Stallone JOHN Rambo huwezi kulikosa katika orodha hiyo, kutokana na kufanya kazi ya filamu kwa kipindi kirefu na kuiteka dunia kwa ubora wa filamu zake za action. Na leo Best TV tumekusogezea historia ya Rambo, safari yake ya maisha kutoka kutaabika mtaani kwa kukosa makazi na kulala katika mastendi ya mabasi, mwisho wa siku akaingia katika filamu na kucheza filamu ya porno ama filamu moja ya ngono, lakini baadaye akaanza kucheza filamu za action na kisha akaweza kujipatia umaarufu zaidi duniani. Lakini pia tutakwenda kuangaza utajiri wa Rambo ambao ameupata katika filamu, bila kusahau tutakwenda kuangaza jinsi Dolph Lundgren alivyompiga ngumi ya kweli Rambo na Rambo kunusulika kupoteza maisha. Hayo yote utayapata ndani ya makala hii. Mtazamaji wa Best TV, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Rambo jina lake kamili anaitwa John James Rambo. Alizaliwa mnamo Julai 6 ya mwaka wa 1947 huko nchini Marekani. Rambo katika filamu alijitafuta mno, lakini hakujipata mpaka akaamua kucheza filamu moja ya porno ama filamu ya ngono iliyotoka mnamo mwaka wa 1970. Ilikuwa ni filamu yake yenye maudhui ya ngono, ambapo haikuwa filamu nzuri ya kutazama mbele za watu. Na mara baada ya Rambo kuja kuwa star mkubwa wa filamu za action, aliweza kuulizwa katika interview kuhusiana na filamu yake ya porno. Alisema maneno haya, mimi nayanukuu, nilikuwa nimekata tamaa ya maisha. Mwisho wa kunukuu maneno ya Sylvester Stallone JOHN Rambo, akisema kwamba alicheza filamu hiyo kutokana na kuwa ameshakata tamaa ya maisha. Mwanzoni mwa miaka ya 70, Rambo alikuwa akiishi maisha ya kifukara sana, kiasi kwamba alikosa makazi na kuwa anazurula tu mitaani. Na inaelezwa kuwa Rambo alilala takribani wiki 3 katika kituo kimoja cha mabasi pale New York City kabla hajaona tangazo la kucheza filamu hiyo ya ngono. Historia ya Rambo inanikumbusha na historia ya Jackie Chan ambaye na yeye kipindi anaanza filamu alicheza filamu moja ya ngono. Wacha tuendelee. Siku moja Rambo akiwa amekaa nyumbani kwake akitazama pambano la masumbwi kati ya Muhammad Ali na Wagner, ambapo Rambo wakati akitazama pambano hilo alipata idea acheze filamu ya masumbwi na yeye, hivyo akaanza kuandika script ya filamu yake maarufu zaidi duniani iliyotoka mnamo mwaka wa 1976 iliyoitwa Rock, ambapo aliandika script hiyo kwa siku 3 tu na akaamua kuiuza script hiyo kwa studios mbalimbali. Rambo aliweza kupata wateja wawili. La mteja wa kwanza aliweza kutoa dola za Kimarekani 125,000, huku ofa hiyo Rambo aliweza kuikataa, na akajitokeza mteja wa pili ambaye naye alitoa dola za Kimarekani 250,000, lakini Rambo pia ofa hiyo akaweza kuipiga chini. Kutokana na ofa mbili hizo Rambo alizoweza kuzikataa, ikaja studio moja filamu ikaweza kumpa dola za Kimarekani 350,000, kwa makadirio ni milioni 800 za Kitanzania. Nayo ofa hiyo Rambo aliweza kuikataa. Sababu ni nini? Sababu kubwa ambayo ilikuwa ikimfanya Rambo akatae ofa hizo ni kutokana na wao kushindwa sharti lake moja, kuwa atawauzia skripti na yeye ndio atakayekuwa starring wa filamu hiyo. Ofa hiyo ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa sababu ya Rambo alivyokuwa akionekana. Wataalamu wanaeleza kwamba Rambo kipindi yuko tumboni kwa mama yake aliweza kuzaliwa na ulemavu wa upande mmoja, kwa sababu mama yake wakati anajifungua JOHN Rambo alikuwa hana nguvu mpaka pale mashine za kuweza kumvuta mtoto zilipoweza kutumika. Hivyo ukimtazama Rambo katika upande mmoja mdomo wake huwa kama anaongea kwa shida, maana yake ana ulemavu kipindi anazaliwa. Hivyo shida hiyo watu wengi walikuwa wameshaweza kuifahamu, ndio maana hawakutaka acheze filamu hiyo, na Rambo yeye mwenyewe alitaka acheze filamu hiyo. Lakini baada ya siku kadhaa sharti lake Rambo lilikubaliwa na studio moja, lakini wakasema ya kwamba watampa mshahara mdogo wa dola za Kimarekani 35,000 sawa na shilingi milioni 81 za Kitanzania. Ilikuwa ni pesa ndogo sana.
Pesa ya madafu, lakini Sylvester Stallone John Rambo kwa sababu alihitaji kuwa starring wa filamu hiyo, basi bwana alikubali dau hilo na akaamua kucheza filamu hiyo ya Rock. Kwa bahati nzuri filamu hiyo ilipoweza kutoka mnamo mwaka wa 1976 ilifanya vizuri sana sokoni na kumpatia umaarufu mkubwa sana Sylvester Stallone John Rambo. Ipo story inayomhusu Rambo kupigwa ngumi ya kweli na Dolph Lundgren mpaka akalazwa hospital. Yeah, story hiyo ni kweli kabisa. Rambo alitaka kuongeza uhalisia katika filamu yake ya Rock 4, ndipo akamwambia Dolph Lundgren ampige ngumi ya ukweli, lakini mwisho wa siku ngumi ile ilimletea madhara makubwa Rambo, na usiku wa siku hiyo alienda kulazwa hospital kutokana na kuweza kushindwa kupumua, ambapo Rambo baada ya kupona alisema kuwa, mimi nayanukuu maneno yake, Dolph alinipiga kwa nguvu sana kiasi kwamba moyo ulijigonga katika kifua na kuanza kuvimba, na kama ningechelewa hospitali moyo ungeendelea kuvimba na mwisho wa siku ningepoteza maisha. Mwisho wa kunukuu maneno ya Sylvester Stallone John Rambo. Mara baada ya kucheza filamu mbalimbali, Rambo akacheza filamu yake moja itwayo First Blood. Wengi wetu tunaifahamu filamu hiyo kwa jina la Rambo, ambapo filamu hii ya Rambo ilianzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 4. Katika maandalizi ya Rambo 2 kuna mtu mmoja alikufa kiukweli baada ya mlipuko kumlipukia karibu yake, na kuna siri ambayo watu wengi hawaifahamu ama hawaijui. Katika skripti ya Rambo 1, baada ya Rambo kuweza kutoka Vietnam na kurudi nyumbani kwake na kukuta kila kitu kimeweza kuharibika, akaingia katika mikono ya polisi akakamatwa, na baadaye akaanza kugombana na polisi na kufanya uharibifu mkubwa kweli kweli pale nchini Marekani, na kisha akakimbilia msituni. Script ilikuwa inaeleza kwamba baada ya Rambo kufanya kila kitu, ilibidi aweze kujiua mwishoni na filamu iwe imeishia hapo. Lakini Sylvester Stallone John Rambo baada ya kucheza filamu hiyo na ilipofika script ya yeye kujipiga risasi afe, Rambo alikataa kata kata, alihitaji kuendelea kusurvive katika filamu hiyo. Ndipo ambapo Rambo aliweza kurejea kule katika makao makuu. Hakika Rambo alipoweza kukataa tu, basi ndio ilikuwa ni sababu ya Rambo kuja na miendelezo mingine, kwa maana Rambo 2, Rambo 3 na Rambo 4. Ingekuwa Rambo angekufa katika filamu hiyo, basi tusingepata miendelezo ya filamu hii mitatu. Hakika Rambo aliona mbali zaidi, ndio maana alikataa kufa katika filamu ya Rambo sehemu ya kwanza. Rambo anasema kuwa katika filamu yake ya Rambo sehemu ya 4, filamu hiyo walishutia Burma, ama wengi tunaifahamu kwa jina la Myanmar, karibu kabisa na Thailand. Hivyo Rambo akasema ya kwamba wakati wanaigiza pale Myanmar waliweza kukutwa na wanajeshi wa Myanmar, na wanajeshi wa Myanmar wakapiga risasi nyingi juu, kisha wakawaonya wasiendelee kuigiza katika misitu hiyo. Hakika Rambo alishangazwa sana kutokana na jeshi la Myanmar kuweza kuwapiga marufuku kubwa. Ikumbukwe tu ya kwamba kule vita ni kama chakula, noma sana. Hiyo ni changamoto ya kikazi. Katika miaka ya sasa hivi Rambo na Arnold ni marafiki sana, lakini miaka nyuma walikuwa na bifu, sababu Arnold aliwahi kusema kuwa anamzidi Rambo kwa kila kitu. Wakati miaka hiyo Rambo ndio alikuwa star mkubwa wa tasnia ya uigizaji pale nchini Marekani, lakini Arnold akasema kwamba anamzidi kila kitu. Ndipo ambapo hata Arnold alipoona Rambo anajipatia ufalme katika filamu za misituni, na yeye akaamua kutengeneza filamu yake ya Predator ili aweze kumnyang'anya ufalme Rambo wa misituni, ukomando wa msituni. Alitaka aweze kumpoteza Rambo, lakini akashindwa. Je, mtazamaji, unahisi filamu ya Predator na filamu ya Rambo iko wapi ni kali zaidi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia tutoe ubishi alichokisema Arnold kuwa anamzidi Rambo kwa kila kitu. Je, wewe unahisi kati ya Rambo na Arnold nani ni bora katika masuala mazima ya uigizaji? Andika hapo katika sehemu ya comments. Lakini bifu lao lilikuja kuisha mwaka wa 2010 baada ya wawili hawa kucheza filamu ya Expendables. Rambo mke wake anaitwa Jennifer, na wamebarikiwa kuweza kupata watoto watatu. Utajiri wa Rambo ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 400. Kufikia hapo Best TV hatuna la ziada, tunaweka nukta. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.